Mtazamaji popote ulipo, natumai alasiri yako inakuendea vyema ikiwa imetimu saa 10 kamili saa za Afrika Mashariki. Hujambo, karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Moja kwa moja tuanze na vidokezo.
The degree certificate from Kampala University, which he had submitted to the third respondent for his clearance, was but a fraud.
Mahakama yafutilia mbali ushindi wa gavana wa kaunti ya Wajir Mohamed Mahmoud baada ya tetesi kuibuka kuhusu kisomo chake. Polisi yaingilia kati kuwarai vijana waliowateka nyara maafisa wa Msalaba Mwekundu katika kaunti ya Turkana.
The cases that were first reported were from Mukindu village.
Ugonjwa usiofahamika wa wakumba baadhi ya wakazi katika kaunti ya Meru. Je, kunani?
Kupiga walimu eti kusema huyu mwalimu atoke hapa kwa sababu kwao si hapa. Hapa sisi hapa Kenya ni kwetu zote.
Na Waziri Fred Matiang'i awaonya viongozi wanaopinga uhamisho wa walimu wakuu katika shule zao. Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili za Mbiu ya KTN alasiri hii. Jina langu ni Ali Manzu. Mahakama Kuu ya Milimani hapa Nairobi imefutilia mbali ushindi wa gavana wa kaunti ya Wajir Mohamed Mahmoud kwa kukosa kuwa na cheti cha shahada wakati alishiriki kwenye uchaguzi huo. Kesi hiyo iliwasilishwa mahakamani na aliyekuwa gavana wa Wajir Ahmed Abdullahi. Jaji Alfred Mabeya alitoa uamuzi huo uliotaka uchaguzi mpya kufanyika katika kaunti hiyo. Mohamed alishinda katika chama cha Jubilee katika uchaguzi mkuu wa Agosti 8. Mahmoud Mohamed ni gavana wa kwanza kutoka Jubilee kubanduliwa kutoka kwenye ama kutokana na uamuzi wa mahakama. Hata hivyo, Mahmoud ana siku 14 kukata rufaa.
Contest for the seat of governor. They allege that the first respondent was not constitutionally and statutorily qualified to participate as a candidate for the governor's seat, that he did not satisfy the requirements of Section 22(2) of the Elections Act 2011, in that the degree certificate from Kampala University, which he had submitted to the third respondent for his clearance, was but a fraud, that in the premises, the second and third respondent had erred in clearing the contest, that clearing him to contest for the seat of governor. They allege that the first respondent was not constitutionally and statutorily qualified to participate as a candidate for the governor's seat, that he did not satisfy the requirements of Section 22(2) of the Elections Act 2011, in that the degree certificate from Kampala University, which he had submitted to the third respondent for his clearance, was but a fraud, that in the premises, the second and third respondent had erred in clearing the contest, that clearing him to contest for the seat of governor.
Mtazamaji, huo ni uamuzi ambao ulitolewa mapema hii leo adhuhuri, na kufuatia hatua hiyo ya mahakama ya hapa jijini Nairobi, yani ya Milimani, hisia tofauti zimeweza kutolewa na wakazi, vile vile viongozi mbalimbali katika sehemu ya Wajir. Na mtazamaji, ni kufuatia hatua hiyo basi ya mahakama, hisia zimetolewa na wakazi, vile vile viongozi mbalimbali kutoka eneo hilo la Wajir.
Irregularity ndio imepatikanwa na mahakama ndio ya mwisho ya kuamua cases, sio raia. Kwa hivyo tunakubali hiyo kurudisha kwake, hatuoni mbaya.
Kweli tumefurahia maamuzi ya kotini, imetendeka kihaki na justice, na tunataka election next itumike namna hiyo because kiongozi wote ni wetu wa Wajir County. Tunataka fair, fair, fair election happen.
Mtazamaji, majadiliano ya maelewano yanaendelea hivi sasa baina ya maafisa wa GSU na vijana wa Turkana waliokuwa wamewateka nyara wafanyikazi wa shirika la Msalaba Mwekundu kwa saa 24 kuanzia jana. Duru zinaarifu kuwa mapema hii leo asubuhi vijana hao waliokuwa wamejihami kwa silaha walikuwa wanaendelea kuwashika mateka, ingawa kufikia hivi sasa mateka hao wote tunaarifiwa kuwa wako salama. Utekaji nyara huo ulitokea baada ya wafanyikazi wawili wa shirika la Msalaba Mwekundu ambao ni raia wa Turkana waliposimamishwa kazi kwa sababu ya utovu wa nidhamu. Pia inadaiwa kuwa vijana hao walichochewa zaidi na viongozi wa Turkana. Hivi sasa tunaungana na mwanahabari mwenzangu katika sehemu hiyo, Rashid Lorogoi, atuarifu na taarifa ambazo amekuwa akizifuatilia kuhusiana na kisa hiki kilichotokea mapema hii leo. Rashid, labda hivi sasa hali ikoje katika sehemu ambayo kulikuwa na utekaji nyara huu?
Asante sana Bwana Ali Mwanzo. Hali ya usalama umerudi kwa sasa imerudi katika Kalobeyei, imeimarishwa baada ya maafisa wa polisi kuchukua doria na kulinda wale wafanyakazi wa Kenya Red Cross. Na hivi kwa sasa mazungumzo kati ya vijana ambaye walikuwa wameandamana inaendelea pamoja na wafanyakazi wa Kenya Red Cross wakitaka kuleta wakijaribu kuleta suluhu ya hilo jambo. Na hivi niliweza kuzungumza na Deputy County Commander Bwana Alfred Zinga. Alisema tokeo hilo imekuwa tangu jana na leo, na kwa sasa maaskari wametumwa katika hiyo maeneo na hali ya usalama iko sawa, na vijana wanaendelea kuzungumza na watu wa Kenya Red Cross kutatua mambo ya kazi na pia kutatua mambo ambaye kuna wakazi wawili walifutwa kazi na ikafanya watu wakaandamana kuhusu Red Cross. Kwako Manzo.
Naam, kwa upande mwingine tunafahamu kwamba vijana wawili ambao walikuwa wamejihami kwa bunduki aina ya AK47 walipata nafasi na kutoroka na kuacha wenzao. Hivi sasa hali yao ikoje kutokamana na maafisa wa polisi kuingia na kushika ama kuanza kudhibiti eneo hilo? Hali yao ya kiusalama pamoja na wale ambao walikuwa wametekwa nyara iko vipi?
Kwa sasa hali ya usalama imeimarishwa na polisi bado wanachunguza wale vijana ambaye walikuwa wamejihami na silaha, wajue shida ilikuwa ni wapi. Kwako Manzo.
Asante sana, ni taarifa hizo ambazo tunazoendelea kuzifuatilia hivi sasa kutoka katika sehemu ya Turkana kule ambako mapema kuanzia jana mpaka hii leo katika muda wa saa 24 tuliweza kuripoti kwamba kulikuwa na hali ya utekaji nyara katika makazi ya maafisa wa shirika lile la Red Cross ambalo linalohudumu katika maeneo hayo. Lakini kama tulivyofuatilia taarifa hizi kuanzia nyakati za asubuhi, ni kana kwamba maafisa hao wako salama na polisi tayari wameingilia swala hili na kuchukua udhibiti katika maeneo hayo, huku hali ya majadiliano ikiendelea hivi sasa. Tukiachana na taarifa hiyo ambayo tumekuwa tukifuatilia tangu asubuhi, mtazamaji, waziri wa usalama na ambaye ni kaimu waziri wa elimu Fred Matiang'i ametangaza kuwa hatajadiliana kuhusu suala la uhamisho wa walimu wakuu. Matiang'i ameongezea kusema pia kwamba wanafunzi wa shule ya upili ambao wasioishi kwenye mabweni hawapaswi kudaiwa karo. Alizungumza kwenye warsha ambayo iliyojumuisha maafisa wa utawala na wale katika wizara ya elimu.
Taasisi ya mafunzo ya utawala yani Kenya School of Government ilifanyika eneo la Waziri Fred Matiang'i kutoa msimamo wake kuhusu suala tata la uhamisho wa walimu wakuu unaoendelea.
We are not going back on any of that decision. If anybody hopes there is a transfer that is going to be rescinded, or if you throw a tantrum and hope that we will change our mind, we are not going to change our mind.
Matiang'i akitoa amri ya hatua kuchukuliwa kwa wanaofurusha walimu wakuu wapya shuleni. Visa vikiripotiwa kaunti za Makueni, Bungoma na maeneo mengine.
And I'm asking all regional commissioners in this room and the county commissioners, that is how we are going to operate. In cases where MCAs and all manner of quangles are interfering with what we are doing in the education sector, arrest them. And let's take them to, yes, let's take them before a magistrate so that the magistrate will read the law.
Matiang'i amedai kuwa baadhi ya wanaopinga uhamisho wa walimu wakuu Wana maswala fiche wanayojaribu kubana.
We are now discovering schools that had debts, 62 million, 42 million, 30 million. Money borrowed fraudulently and hidden, spent with these characters who are defending these principles, who want them to remain. They don't want them to remain because they love them. They want them to remain to perpetuate the culture of corruption.
Mojawapo ya masuala nyeti yaliyojadiliwa leo ni usajili wa wanafunzi kujiunga na kidato cha kwanza.
In day schools, the students are supposed to pay nothing. Now, because of this strange culture, which we have lived with, as I said, this criminal thinking, people believe that we should find a way of making money. We should find a way of making them pay something.
Ameongeza kuwa serikali imetenga shilingi 22,244 kwa kila mwanafunzi, ikibainika maeneo ya pwani kama Kilifi na Kwale, idadi ya waliosajiliwa kidato cha kwanza inasalia chini ya asilimia 25 ya wanafunzi waliotarajiwa.
We are not going to talk about marginalization and discrimination forever. We must attack it now by educating our children.
Kadhalika, shule zinahitajika kubadili rangi za mabasi yao kuwa njano kufikia Machi tarehe 30, nao wanaojiunga na kidato cha kwanza maeneo ya pwani wakipewa hadi Ijumaa ijayo kufanya hivyo. Mark Namaswa, KTN News.
Watu watano wamefariki kwenye ajali ya barabarani katika eneo la Sigalagala kwenye barabara ya kutoka mji wa Kakamega kuelekea Kisumu. Ajali hiyo ilitokea mwendo wa saa 5 usiku wa kuamkia leo, ilihusisha gari dogo na pikipiki. Waliofariki walikuwa wamebebwa kwenye pikipiki wakati wa ajali hiyo, ambapo gari hilo na pikipiki ziligongana ana kwa ana. Abiria wa bodaboda hiyo walikuwa wakielekea kwenye mazishi ya jamaa wao katika sehemu ya Musingu. Hali ya huzuni ilitanda katika kijiji hicho, huku wenyeji wakiomboleza kufariki kwa watu hao kutoka kwa familia moja.
Saa 5 ya usiku tulisikia mlipuko, ni kama ulikuwa mlipuko wa risasi, lakini sasa wakati tulikuja tukapata ilikuwa ni ajali ambayo watu wa pikipiki walikuwa wamekaa kwa pikipiki moja, watu watano, pikipiki ya Boxer. Walikuwa wamebebana watu watano katika pikipiki moja, na walikuwa wanatoka upande wa Kakamega katika njia kuu ya Kakamega Kisumu, wakielekea upande wa Kisumu, wakielekea upande wa Sigalagala. Na wakati walifika mahali panaitwa Lubambo, walikutana na gari iliyokuwa ilikuwa inatoka Kisumu ikielekea Kakamega, gari aina ya Salon. Alafu wakagongana ana kwa ana. Alafu hawa vijana wote hakuna mwenye alipona hata mmoja, wote walikufa papo hapo.
Zaidi ya mabasi 13 yamezuiliwa na maafisa wa polisi mjini Nakuru kwa kukiuka agizo la kutofanya safari za usiku na halmashauri ya usalama barabarani nchini NTSA. Mamia ya wasafiri waliojipata kukwama katika msako huo wa usiku wameitaka serikali kuondoa marufuku hiyo. Madereva wa magari hayo wamefikishwa katika mahakama ya Nakuru.
Mimi jana niliabiri gari saa 4, gari ikachelewa kutoka. Wakati tulifika Nakuru, tulikuwa tufike Nakuru police tuingie tupark. Sasa wakati tulifika hapo, tunajua tulikuwa tunafikiria sherehe itatupea mwelekeo. Wakati tulifika tulikuwa na tupark gari, lakini sasa tumezuiliwa hapa, hawasemi ni nini imefanyika.
Ilikuwa njama kwa maana tulishikwa hapa kabla ya saa 1, saa 12, na tumekuwa detained karibu mpaka saa 2 ndio wana release gari. Tukasema tunaenda kupea mahali ya kulala, wanaleta gari katika police post. I'm just wondering, tukimwambia sisi ni abiria, hatuna makosa, wadili na driver. Driver walitoa cash bill each 3000. We were supposed to be released. Tunakuwa detained mpaka saa hii, kwa maana sisi hatuna makosa. Sisi tuliingia kwa gari, tulilipa gari, tuende mahala ambao unastahili.
Kwanza tulikaa kwa barabara mpaka 2 hours ndio tukaletwa hapa usiku. Hatujakula, tuko na watoto wadogo, watoto wanachelewa shule na tuko hapa. Costi basi peke yake. Tukiwauliza wanasema iteni huyo baba yenu akuja awatoe.
PSV vehicles going for long distances should not operate beyond 7 in the evening. And the drivers who were found plying beyond 7 in the evening were stopped and they are charged in court for contravening that order.
Polisi jijini Kisumu wamewanasa watu 7 katika msako wa pombe haramu. Msako huo uliotekelezwa kwa ushirikiano na halmashauri ya kutathmini ubora wa bidhaa humu nchini ulifanyika katika kituo kikuu cha magari jijini Kisumu. Naibu kamishna wa kaunti ya Kisumu Joan Chebet aliyeongoza msako huo amesema hatua hiyo imechukuliwa baada ya kugundua kwamba idadi kuu ya vijana katika mitaa ya mabanda wamekuwa walevi. Polisi wamenasa zaidi ya maboksi 200 ya vileo haramu.
We have successfully managed to get a stash of quite a number of illegal brew. People dealing with the illicit brew that is not supposed to be in the market. They are not licensed to do that, and they are really putting a detriment to our society. The war is still on, and this is to pass a warning to those who keep operating with these things that the law will catch up with you. We will not really take any chances, and the government is sounding a serious warning to that. Both the county government and the national government are teaming up. Major crackdowns will be done.
Visa vya ukeketaji vilichangia zaidi katika matokeo duni kwenye mitihani ya kitaifa mwaka jana. Haya yalisemwa katika mkutano ulioandaliwa na washikadau katika kaunti ya Tana River ili kujadili swala la ukeketaji na ndoa za mapema kama kikwazo kwa wasichana ambao wanaotoka jamii za wafugaji zinazofahamika kwa maisha ya kuhamahama. Baraza la elimu katika kaunti hiyo zinazotoka jamii hizo limekiri kwamba viwango vya elimu katika maeneo hayo viko chini kufuatia masuala ya kitamaduni. Washikadau hao sasa wamepanga kukutana ili kupanga mikakati ya kuondoa tatizo hilo na kuinua viwango vya elimu.
Yes, asanteni sana, Mungu awabariki. Wafugaji ni 14 kati ya kaunti 14. Turkana tu ndio hapana tahirisha watoto. Turkana tu hapana tahirisha mwanaume wala wasichana. Wale 13 wote wanatayarisha wasichana. Kwa nini? Imepitwa na wakati hiyo. Badala ya kushughulikia masomo, nyinyi inashughulikia kisu kwa kutayarisha hawa. Hiyo ni mbaya kabisa, hiyo ni aibu. Kila mtu anashapeli kisu ya kuongoza msichana gani hii likizo atatahiriwa. Hiyo ni mbaya mzee wangu. Mzee wangu, hiyo ni mbaya.
Wawakilishi wadi watano ambao walifikishwa katika mahakama ya Makueni baada ya kutiwa nguvuni na polisi hapo jana kwa kumzuia mwalimu mkuu mpya katika shule ya upili ya St. Joseph wameachiliwa kwa dhamana. Watano hao walitiwa nguvuni katika shule ya upili ya wasichana ya St. Joseph iliyoko maeneo ya Kibwezi kwa kumkataza mwalimu mkuu mpya Rose Kiragu kuanza kazi. Tano hao ni Nicholas Maitha wa wadi ya Thange, Jades Kalunda wa Kikumbulyu sehemu ya kusini, Miriam Musyoka na Janet Ngina. Kesi hiyo itatajwa tarehe 15 mwezi ujao. Kwingineko, mtazamaji, Rais Uhuru Kenyatta ambaye yuko nchini Afrika ya Kusini kwa ziara ya siku tatu hivi sasa anakutana na naibu wa rais wa Afrika ya Kusini Cyril Ramaphosa ambaye pia ni rais wa chama tawala cha ANC. Ramaphosa aliteuliwa kuchukua nafasi hiyo kutoka kwa Rais Jacob Zuma mwezi jana. Mkutano wao unakuja baada ya sherehe za 196 za chama cha ANC mjini Durban baadaye hii leo ambako Rais Kenyatta atakuwa mgeni wa heshima. Hapo jana Rais Kenyatta alikutana na Rais Jacob Zuma katika mkutano uliojadili matatizo mbalimbali barani Afrika.
Hii ni ziara ya kwanza kwa Rais Uhuru Kenyatta tangu aapishwe kuwa rais mnamo mwezi Novemba mwaka jana. Ziara rais itakamilika kesho nchini humo. Mtazamaji, mkutano wa Rais Uhuru Kenyatta na naibu wa Rais Cyril Ramaphosa unaendelea hivi sasa kama nilivyokuelezea katika sehemu ya East London kule jijini Durban. Kwingineko, wakazi wa Kathiani kaunti ya Machakos wameghadhabishwa mno na mwanakandarasi mmoja ambaye alikuwa amekabidhiwa zabuni ya ujenzi wa barabara katika sehemu hiyo kuchukua muda mrefu kukamilisha ujenzi huo. Barabara hizo zinatengezwa kwa mwendo wa kobe, huku ikidaiwa kuwa mwanakandarasi huyo hajawaajiri vijana kutoka eneo hilo kama ilivyohitajika. Hii ndiyo hali ya barabara kuu ya Kaani inayoelekea Kenol sehemu ya Kathiani kwa sasa. Usafiri ukiwapa tatizo wenyeji eneo bunge hilo la kaunti ya Machakos kutokana na mwendo wa kobe wa kutengeneza barabara madhubuti. Kulingana na wenyeji, barabara hii yenye umbali wa kilomita 34 ilikabidhiwa mwanakandarasi kampuni ya Nyoro baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuianzisha rasmi mwaka jana, lakini sasa wanaghadhabishwa na mwanakandarasi huyo.
Tulikuwa tunataka tuwekewe lami, lakini sio kuwekewa mawe. Ile kazi inaendelea hapa, tumewekewa mawe badala ya kuwekewa lami.
Tangu huyo contractor afanye kazi hapa, soko yetu imeharibiwa na pumbi. Tuko na sita kwa mahoteli, hatuwezi tukakunywa chai kwa mabucheri, pia manyama inasikwa na chapu ya wapumbi.
Baadhi ya wakazi waliowasiliana nasi wanadai kuwa hakuna kazi kubwa iliyofanywa na mwanakandarasi huyo, huku akikosa kuwaajiri vijana katika sehemu hiyo na vibarua.
Wakibomoa nini infrastructure sana sana ni mifereji ya maji wanachukua, la sivyo wanataka sisi tuwapatie kitu kidogo ili tupatiwe hiyo mifereji, na ni mali ya raia kama mimi.
Hadi sasa inadaiwa mwanakandarasi huyo ameweka lami ya kilomita 2 pekee tangu mwaka jana. Sasa wanataka kampuni hiyo iondolewe na kandarasi kupeanwa kwa kampuni mpya.
Yule contractor ambaye amepewa hii kazi, kama kazi imemshinda, kazi ipewe mtu mwingine ambaye anaweza shughulikia hii kazi vizuri.
Tumeenda kwa site yake, tumepata engineers wa yuko, na tumeambiwa kama tunataka kuconsult engineer twende head office Nairobi. Sasa nashangaa kama wamepatiwa contract Kathiani, mbona engineer wakae Nairobi? Hakuna mtu kwa site, hakuna mtu kwa office wenye wanaweza kufaa kumuuliza hizo vitu.
Juhudi zetu za kuwasiliana na wasimamizi wakuu wa kampuni ya Nyoro iliyokabidhiwa kandarasi hazikufua dafu, huku waliokuwa katika sehemu ya kazi wakidinda kuwasiliana na wanahabari. Mwenyekiti wa Tume ya Ardhi nchini Mohamed Swazuri ametia saini stakabadhi muhimu za ardhi kwenye ule mradi wa Lapsset unaoendelea katika kaunti ya Lamu. Hebu tufuatilie hapa kujuza kilichojiri mapema hii leo.
To have a working relationship, and a formalized and modified working relationship that will enable both of them to operate within some parameters that are set out by the project components. We had a lot of difficulties in the first phase in Lamu. We faced a number of difficulties in SGR, but now we are ready to roll out with a new impetus. As you see, you saw on Wednesday we were in Mai Mahiu, the SGR phase 2, which was to go and sensitize the landowners, which we never did in the first phase, and it is expected to eliminate most of the basic problems that are a hindrance to land acquisition. So even here, after acquiring the land for the port and nearby facilities, we now have to embark on the other projects as been explained. And we have received the letter today, but from next week we have to hit the road because I think the financial aspect, I think even today the president is in South Africa, yeah, because of some of these issues, and therefore we have been sent a letter here that The works have to begin, the relocation plans, the land acquisition, and so on. So we are interested in the ministry has requested for us to acquire land for LAPSSET 197,284 hectares. 197,284, 197,284.6 hectares. Now, that's the entire world of corridor.
All the LAPSSET corridor.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii, na sasa acha tupumue kidogo tu, tutarudi kwenye muda usiokuwa mrefu. Kuna taarifa zaidi ambazo tumekuandalia mtazamaji, na vile vile tutaangazia kinachoendelea kutoka katika kaunti ya Meru kule ambako kuna ugonjwa ambao umeweza kuripotiwa na usimamizi katika maeneo hayo. Tutakuelezea na kinachojiri hivi sasa. Endelea kuwa nasi.